Hatari tunapoachwa na Mungu. Na Mungu amwache mtu bila sababu. Mungu hawezi kukuacha bila sababu. Mungu hawezi kumwacha mtu bila sababu. Kwa sababu Mungu ndiye alikuumba, ana kusudi na wewe tangu kuumbwa kwa dunia. Ana ramani ya maisha yako. Bwana apewe sifa. Mungu ana ramani ya maisha hata yule ambaye hajazaliwa tayari ameshamtengenezea kila kitu.
Amina.
Ndio maana akaweka dunia hii ina kila kitu unachokiona kinapendeza ni kwa ajili yetu sisi. Lakini kuna utaratibu wa kuvitawala na kufanya nini? Na kuvimiliki. Kwa hiyo unamwacha Mungu, hivi vitu vyote unavikosa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu amwachi mtu bila sababu. Hata tunapoona baba yetu Adam, Mungu hakumwacha tu kwa sababu ameamua kumwacha. Alimwacha kwa sababu fulani fulani ambazo na wewe unazijua kwamba Adam hakutii neno la Mungu. Na ndiyo chanzo kikubwa cha Mungu kuacha watu wake. Haleluya. Japo.